Okay, mambo vipi? Karibu tena katika channel ipendayo ya East Coders, na hii hapa ni series ambayo kama nilivyosema itakuja kutengeneza series ya kuangalia namna gani ya kutengeneza simple blog kwa kutumia PHP, procedural oriented programming. Sasa kabla hatujaanza kutengeneza site, ningependa kuwaonyesha result tutakayo kuwa nayo mwishoni wa episode ili mvutiwe na ili mpate hamasa ya kusoma hii tutorial mpaka mwisho, kwa sababu naamini hii tutorial itakuwa ni tutorial ambayo inahitaji uwe makini na upay attention katika vitu vingi sana. Kwa hiyo ningependa kukupa motisha ya kukuonyesha namna gani project yetu itakavyokuwa mwishoni. Kwa hiyo project yetu itaanza kama hivi. Huyu atakayekuwa hapa atakuwa ni user wa kawaida ambaye haja login, ataona posti zilizotumwa na hizi posti zimekaa katika pagination. Kwa hiyo system itakuwa na mfumo wa pagination. Kwa hiyo hapa tunaona kuna result mbili, na ndio maana nikibonyeza kuna page ya kwanza na hii ni page ya pili. Kwa hiyo tutajifunza pagination katika hii tutorial, na vile vile tutakuwa na login system ambayo imekamilika. Kwa hiyo hapa mfano nimeshamtengeneza user, kwa hiyo nikiingia hapa naweza nikaingiza username yake, sorry, hapa ni email ndio tumeitumia. Kwa hiyo naweza nikaweka fei@gmail.com, alafu password nikaiandika hapa kama nilivyoiandika. Nikisubmit hapa tunaona sasa hivi tumekuwa logged in. Alafu hapa kuna message, kuna button ambayo inatuambia log out, kwa sababu sasa hivi tuko ndani, kwa hiyo inaweza tuka log out. Na baada ya kulogin tunaweza sasa hivi tuka create post, kwa sababu mwanzo tulikuwa hatuja login, tulikuwa hatuwezi kutengeneza post kwa sababu tulikuwa nje ya system, ni kama user, lakini sasa hivi tume login, tumeshavuka privilege moja. Sasa hivi tuko katika high privilege ya kui access system kuliko mwanzo. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunaweza tuka create post. Kwa hiyo nikiklik hapa nitapeleka katika fomu ambayo fomu hii itakuwa inahusiana na create post. Kwa hiyo hapa naweza nika create post yoyote, nikaandika phones, alafu nika comment kitu chochote hapa, nitaweka maneno yoyote, alafu nitai bind post yangu pamoja na picha. Nimerusha sehemu ya picha ili msiboleke kuangalia mafolda katika kompyuta yangu. Sio msiboleke, ni kwamba tu ni njia ya kusema kwamba sitaki watu waangalie mafolda ya kompyuta yangu. Kwa hiyo baada ya kuangalia, baada ya kuweka picha una submit hii post, na post hii mwisho wa siku inakwambia imekuwa successfully created. Kwa hiyo sasa hivi tukirudi home hapa, post tuliyotengeneza sasa hivi ni hii hapa, kwa sababu mara mwisho post ilikuwepo ni hii. Kwa hiyo baada ya kutengeneza post tunaweza tukaiview, tukaangalia content zilizokuwa ndani, na hii ndio inakuwa post yetu tuliyoituma sasa hivi. Maneno yake yatakuwa ni haya hapa, na vile vile kama tutataka ku log out basi tutabonyeza hapa alafu tuta log out. Sasa hivi tumetoka katika account, tupo kama user wengine wa kawaida. Kwa sasa hivi japokuwa tupo katika single post hapa, lakini tumesha log out, na ndio maana hapa tunaona tumeandikiwa login. Kwa hiyo kama unataka ku login tena itabidi ubonyeze hapa ili login. Kwa sasa hivi hata tukirudi hapa home tunaona button ya ku create haipo kwa sababu sasa hivi tumeingia kama user wa kawaida. Kwa hiyo hivi ndivyo system yetu tunafanya kazi, na kuomba ukae mpaka mwisho wa episode hii. Kuna vitu vingi sana tutajifunza. Tutajifunza namna gani ya kupass data, namna gani ya kutengeneza session, namna gani ya kufanya pagination na vitu vingi vingi sana. Na kitu cha msingi ni kwamba katika episode hii tutazungumzia kidogo kuhusu Bootstrap na namna gani ya kustyle page. Kwa hiyo kama umesoma Bootstrap ni advantage, lakini kama hujasoma ninge suggest upitie tutorial kidogo za Bootstrap. Lakini hata kama usipokuwa umesoma usijali, katika episode hii nitaelezea namna gani Bootstrap tutakuwa tunaziweka, japokuwa sio kwa undani, lakini itatosha kabisa wewe kuandika Bootstrap ambazo zitatumika humu ndani. Kwa hiyo asante, naomba tukutane katika episode inayofuata, sehemu ambayo tunaanza kudevelop hii system from scratch. Okay, asante, tukutane katika episode inayofuata.